Kongo, oh Kongo, Congo DRC, dhulma, mateso, vilio, simanzi. Kongo, nchi yenye utajiri mkubwa wa madini duniani, imebaki maskini. Wazee wanauawa, vijana wanafanyishwa kazi za sulubu, akina mama wanabakwa, watoto wamebaki mayatima. Wakongo wamebaki maskwota katika nchi yao, nchi ya baba na mama zao. Wengine wametorokea mataifa jirani kutafuta hifadhi. Ah, subiri nilifute chozi. Watoto wa Kongo wanateseka. Kisa nini? Utajiri ulio chini ya ardhi yao. Kongo ina madini mengi ikiwemo cobalt, copper, lithium na nyingine nyingi. Ni nchi inayotoa takriban asilimia 60 ya madini duniani, hasa madini ya cobalt. Nchi ya Kongo ndio inayoongoza katika kuzalisha cobalt nyingi zaidi duniani. Cobalt hutumika kuundia vifaa vyote vya umeme duniani. Simu unayotumia kwa sasa imeundwa kwa madini ya cobalt kutoka Kongo. Magari ya umeme unayotumia yameundwa kwa madini ya cobalt kutoka Kongo. Kompyuta unayotumia kwa sasa imeundwa kwa madini ya cobalt kutoka Kongo. Sigara ya umeme unayovuta kwa sasa imeundwa kwa madini ya cobalt kutoka Kongo. Treni ya umeme unayoabiri kwa sasa imeundwa kwa madini ya cobalt kutoka Kongo. Ndege unayosafiria imeundwa kwa madini ya cobalt kutoka Kongo. Nasema nini? Vifaa vya umeme unavyotumia leo hii vimeundwa kwa madini ya cobalt kutoka Kongo. Amini usiamini. Kongo ndiyo nchi inayotoa cobalt nyingi zaidi duniani. Inafaa kuwa nchi tajiri zaidi Afrika na kati ya nchi tajika na tajiri duniani. Ila tazama, Kongo inazama. Magenge ya waasi ni kama vile M23, ADF NALU, Majimaji na mengine. Ni vita kila uchao. Vita, vita, vita Kongo, vita vishi. Vita kati ya serikali na waasi. Wananchi wanaishi katika mahema ya wakimbizi katika nchi yao wenyewe. Hawana chakula, hawana maji, hawana matibabu. Barabara zimefungwa na hata barabara zenyewe ni mbovu. Amini usiamini, barabara wanazotumia Kongo leo hii zilijengwa kitambo na Rais Mobutu Sese Seko. Inasikitisha. Huduma za serikali zimesitishwa. Mtandao ndio balaa. Eti Kongo bado wanatumia 2G na 3G internet katika karne hii ya 21. Oh, Kongo. Wanajeshi hawalipwi. Nchi itakuwaje na amani wakati idara ya usalama imezorota? Wanajeshi hawana chakula. Inafika mahala wanajeshi wa Kongo wanaamua kufanya vingine, maana nchi imekuwa jehanamu. Waafrika mko wapi? Marais wa Afrika mko wapi? Wanaharakati mko wapi? Media mko wapi? Mbona hamfanyi makala kuhusu mateso ya Wakongo? Vyombo vya habari mko wapi? Viongozi wa Afrika mko wapi? Aisee, njooni muone Wakongo wanavyoteseka katika kuchimba madini bila malipo. Njooni muone waasi wakiwakamata watu na kuwafanyisha kazi ya kuchimba madini kwa mabavu, kisha baadaye kuwaua. Ah, watoto wanauawa, mabinti zetu wanabakwa Kongo. Njooni muone jinsi Wakongo wanafukuzwa katika mashamba yao, kisa na maana wenye tamaa wameona madini. Kampuni za kuunda simu mnazozitumia zinategemea madini ya cobalt kutoka Kongo. Kampuni hizi zimepiga kambi Kongo. Kila kampuni inavuta kamba upande wake. Nani alisema kuwa ukoloni uliisha Afrika? Nani kasema? Mlidanganywa. Oh, mlidanganywa. Dunia nzima imenyamazia mauaji ya kikatili nchini Kongo. Marais wa Afrika wamenyamazia unyama na ukatili unaofanyika Kongo. Viongozi wa Afrika wamekuwa midoli ya wazungu kuchezea tu wanavyotaka. Wanawaendesha kama rimoti. Cleva Mjomba, bakora ya jamii. Sitakaa kimya wakati ndugu zangu wa Kongo wanateswa, wanauawa, wanafanywa watumwa katika nchi ya baba zao, wananyang'anywa mchana kweupe. Nitasimulia dunia nzima, kila mtu ajue mateso wanayoyapitia Wakongo. Nitauliza ni kwa nini Wakongo wanauana wenyewe kwa wenyewe ili hali madini yenu inachukuliwa na kupelekwa Ulaya kuundia silaha ambazo huletwa Afrika na kuuzwa ghali.
Nitauliza ni kwa nini Wakongo hamjajifunza kutoka kwa Somalia. Somalia, nchi ambayo ilikuwa na utajiri wa mafuta, vita vikazuka, Wasomalia wakauana, ikabaki tambarare. Leo hii hakuna anayezungumzia Somalia, maana Somalia haina chochote cha kuipatia dunia. Kwa nini? Wakati wazungu wako bize kuimarisha teknolojia, sayansi, kilimo, biashara, utafiti, uvumbuzi, utandawazi, sisi wa Afrika tuko bize kuchinjana na kuuana kama kuku. Kwa nini? Hakuna suluhu. Hakuna suluhu? Ah, viongozi wa Kongo, hamuoni kuwa mnatumiwa? Mmekuwa vikaragosi. Mmewakaribisha wageni kuja kuwaibia wananchi wazalendo waliowaweka katika uongozi. Badala ya kulinda maliasili, madini na utajiri wa Kongo, nyinyi mnawauzia wakoloni. Kweli. Na ndio maana makundi mengi yanainuka kuupinga uongozi wenu. Si mara moja wanajaribu kuwapindua. Mmeisaliti Kongo, mmewauza Wakongo wenzenu. Nami sitaogopa kuambia haya. Afrika, tuungane dhidi ya dhulma, mateso na mauaji yanayoendelea Kongo. Oh, Kongo, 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 mama yetu Kongo. Pole sana Kongo.
Bakongole tozolela, tozonyokwama. Afrika bozofandaka kimia, bosunga biso bandeko na bino, bofanda kimia te. Ah, eza nini ko?
Niite Cleva Mjomba, bakora ya jamii.